Follow on Instagram, Facebook, TikTok.
Chama tunahitaji sana hii miradi waikamilishe mapema, kwa sababu fedha serikali walishachukua na walishapewa fedha yote kukamilisha mradi. Wasitucheleweshe, wananchi hao wanahitaji maendeleo ya kasi, wanataka waungane na rais wao Mama Samia Suluhu Hassan. Meneja endelea kumkumbusha ili asilete doa kwenye wilaya yako ya meneja wako katika wilaya.
Asante, nitaendelea kukumbusha hao watu, nitaendelea kuwakumbusha.
Mheshimiwa, umeme kweli huo hapo umefika, lakini cha ajabu sisi kuna baadhi ambao tumelipia umeme, tuna miezi zaidi ya miezi 3 tumelipia mita, lakini mheshimiwa, mpaka leo hatujawashiwa umeme, na watu wengine wana zaidi hata mwezi hawajamaliza wamelipia zile mita na wamewashiwa. Sasa swali langu, je, mimi ambaye nililipia na wenzangu tatizo liko wapi? Na aliyelipia nyuma yangu kwa nini amewashiwa yeye kabla ya kuwashiwa mimi?
Mimi mwenyewe nilikuwa nimelipia mbili, lakini yeye wiki moja wakamletea mita zake ngapi? Mbili. Na mimi ndio nililipia hizo mita zote. Mimi mpaka nikamwambia kuanzia sasa na waroga tena kama transformer linapasuka ovyo. Na kweli hawakuchukua siku hizi, na mimi wakaniletea mita. Kwa hiyo hiyo hali ipo, na siku hiyo nakumbuka na hawa ndio walikuwa wanahangaika, huyu bwana huyu na mwingine hapa hayupo. Kwa hiyo hilo tatizo nadhani lipo. Sasa sijajua, je, ni mkandarasi aliyowafungia wiring au kuna shida gani pale katikati?
Ndio mambo mengine unajua, wakati fulani ni kupigana simu hapo hapo. Urambo huko.
Huko salama kabisa, mnaendeleaje?
Salama, unaongea na katibu wa CCM wilaya ya Urambo.
Ah, kiongozi wa namba nyingi.
Namba nyingi sasa ndio sasa huku niliko, mazingira niliko huku ni mazingira ambayo yanatumia mtandao. Kama kiongozi lazima uwe na laini zote kulingana na mazingira.
Ndio kiongozi.
Sasa bwana, nimekuja hapa niko na kikao na wananchi hapa kijiji cha Tebela, kata ya Uyumbu.
Ndio. Tebela.
Kata ya Uyumbu. Kuna changamoto moja imetokea, kuna wananchi walishalipia umeme huko TANESCO na walitimiza masharti yote kama wananchi watatu hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ni muda mrefu tangu wamenania hawajaingiziwa umeme. Lakini baadaye kuna wateja wapya, yaani ndani ya wiki moja wamelipia na wameingiziwa umeme huku Kutebela. Sasa naleta sitofahamu.
Ndio.
Sitofahamu kwamba kwa nini hao watu wiki moja tu wameshaingiziwa umeme, afu sio muda mrefu tunaambiwa mita tutakuja afu hawaji. Kwa hiyo tutaka tupate majibu ya pamoja ili tujue kama kuna majibu mazuri.
Ndio. Ya, unachokiongea ni sahihi.
Ndio.
Kuna hiyo changamoto kwa ile miradi ambayo inatekelezwa na mkandarasi.
Ehe.
Direct.
Ndio.
Sasa ilitokea hao wateja walifanya maombi wakalipia kila kitu.
Sawa.
Ila kwa bahati mbaya sana mkandarasi alikuwa katika kumaliza miradi yake ndani ya wilaya ya Urambo.
Sawa. Sawa.
Ndio, yaani hii changamoto imetokea sio Tebela pekee, yaani kuna vijiji kama Itegamatu na Magurungu.
Okay.
Kuna changamoto kama hiyo.
Sawa sawa.
Ila mara ya mwisho tumeongea na wakandarasi, wanashughulikia mita zao, maana wako katika hatua za mwisho za kukabidhi miradi yao.
Ndio.
Ndio maana walijaribu kuwafungia wateja.
Hongera sana manager, tunakuamini sana kwa kazi nzuri unayoendelea kuifanya.
Ndio.
Naomba na wasaidizi wako basi waige mfano wako wewe manager wa wilaya yetu ya Urambo kwa kazi nzuri unayoifanya.
Nashukuru sana kiongozi.